Asanteni sana, asanteni sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamefurahi kwa siku ya leo? Yesu ni mwema. Bwana Yesu asifiwe. Ametulinda bure, ametupa uhai, ametupa uzima. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kuamka si kwa nguvu zetu, ni nguvu ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Asante. Yaani kumpa Yesu sauti. Kwa uzima amekupa. Kwa uhai amekupa. Kwa moto moto. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana, mbarikiwe sana. Maana Mungu anaweza na Mungu anatenda. Asanteni sana. Asanteni sana. Wacha tuamini na kuomba. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu. Baba, tuko mbele yako tunanyenyekea Baba yangu. Baba, tuko chini ya mkono na Baba yangu. Baba, tazama macho ya Baba yangu. Watoto wako wameingia katika hekalu lako Baba. Baba, nenda ukasema na watoto ibada ya leo. Baba, nenda ukaongoze watoto wako Baba. Baba, nenda ukawashike mkono Baba. Hata viongozi wote Baba yangu. Wataongoza ibada ya leo Baba. Baba, nenda ukasimame nao. Baba, simama nao Baba yangu. Watoto wako wote Baba. Wanaingia mahali hapa Baba. Wapate kibali Baba. Wapate mafuta Baba. Wapate upako Baba. Nenda ukashuka mwende. Baba, shuka Baba yao. Shuka, shuka Baba. Shuka, shuka Baba. Shuka, shuka Baba. Hata wale wako njiani, Baba, sema nao. Wale wamefika Baba, pamoja na watoto wako. Pamoja na watoto wako. Tunakataa Baba. Kila mambo Baba. Tunakataa Baba. Tunakataa Baba. Ndani ya ibada ya leo. Ndani ya ibada ya leo. Ndani ya ibada ya leo. Baba, choma, choma. Baba, choma, choma. Baba, choma, choma. Baba, choma, choma. Tunakuomba Baba. Tunakuomba Baba. Ukatuinue. Tuinue kwa imani. Tuinue kwa imani. Kila maroho yote, hata ya usingizi, Baba tawala. Kila maroho yote, hata ya kusaidia. Baba choma, choma. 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 Baba linaida. Baba likina. Ndani ya kanisa. Ndani ya kanisa. Baba ingia Baba. Baba ikaribia. Baba ikaribia. Moto wako ikaribie. Moto wako ikaribia. Moto wako ikaribia. Ikaribia. Baba likaona. Baba likaina. Malaika Baba. Hata wale Baba. Yerusalemu. Hata wale Baba. Wana hata wale Baba. Kila mmoja Baba. Baba lina. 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 Baba yangu mimi, Baba likinalina, Baba lisailina, malaika likai, ndani ya kanisa libai, ndani ya madhabahu libai, ndani ya kila mmoja Baba, Baba likina, niongoze lina, watumishi lina, wahuduma lina, waimbaji lina, walidai Baba, Baba lidai Baba, Baba lidai Baba, Baba lidai Baba. Baba yangu Masihi, ameingia mahali hapa, hata kama alikuwa mgonjwa, akapone Baba yangu. Kama kulikuwa na mzigo, vikavunjike vyote. Baba yangu Masihi, ibada zote Baba, Baba nenda ukainue viongozi wote watakaotuongoza, watakaoongoza Baba, watakaotumika Baba katika madhabahu, ukawape moto, ukawape roho, ukawape kiu, ukaribie malaika msai Baba yangu. Baba tutawale Baba, kama tunapoendelea Baba, tukuone Mungu wangu, maana unatenda umefungua. Ni katika jina la Yesu Kristo Baba ninakutamkia Mungu. Asante Yesu. Asante. Asifiwe tena. Sitakuwa mrefu, ninakaribisha Pastor Rachel. Karibu sana. Karibu sana Pastor Rachel. Karibu sana, mbarikiwe sana.
Hiyo hiyo imani umetoka nayo kwa nyumba, acha Mungu akakuzidishie. Bwana Yesu asifiwe. Ibada hii ikawa ni ibada ya miujiza kwako, ikawa ni ibada ya ushuhuda siku zote za maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama kwa sasa kuna kitu kimekuwa na ugumu mbele yako, kupitia hii ibada, kwa nini Mungu anaenda kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Alisema ya kwamba tuiheshimu siku ya Sabato, tumeiheshimu, ndio maana tumefika mahali hapa. Mwambie Mungu na sababu na mimi ndiposa umeniwezesha kufika hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka Mungu amegharamika tena sana. Kitambo utoke kwa nyumba mpaka ufike mahali hapa, hakika Mungu ameshughulika. Bwana Yesu asifiwe. Acha akakushughulikia na wewe na kukawa na historia mpya katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Tuamini na tuombe kidogo, ni kwa ajili ya mafundisho kwa ufupi. Ni asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu. Nina kila sababu ya kusema ni asante mbele za uso wako. Umekuwa mwema na mwaminifu Baba yangu. Umetuongoza katika ibada zote zimepita mahali hapa Baba yangu. Umefika ni wakati wa ibada hii Baba. Tunazidi kujinyenyekesha chini ya miguu yako Bwana. Tunaomba uwepo wako kazidi sana Baba yangu. Madhabahu yako ikazidi kunena mema juu yetu. Tunakualika na kibali chako Baba yangu, ukapate kutuongoza Bwana. Umefika ni wakati huu tunaenda kufundishana. Naomba Bwana, chini ya neema yako ya mafundisho mahali hapa, ukapate kunena nasi Baba yangu, maana tumefika mahali hapa ni kwa ajili yako Bwana. Mtazame yule mama, tazama na yule mzee, tazama na yule kijana na hata watoto, sote tuko mahali hapa. Ukazungumze na nafsi zetu Bwana, kuanzia sasa na hata tamati ya ibada hii, na ni kwa jina lako Yesu Kristo uliye mkombozi nimeomba na hata kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mafundisho yetu ya leo tutafundishana juu ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na imani na kile kitu unatarajia katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo umekuja kanisani, kuna kitu unataka. Je, una imani na kile kitu unachoomba kwa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Inakufaa ukawe na imani. Ikiwa ni maisha mazuri unayaomba, basi kuwa na imani ya kwamba jinsi ninavyoomba kuna siku Mungu atajibu maombi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Imani yako ni watoto wasome, wakae na maisha mazuri. Ukimwomba Mungu kuwa na imani. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna kuomba na kukosa imani. Tunaambiwa imani ni vitu bayana visivyoonekana, lakini tunavitarajia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuwa na imani na kile kitu naomba kwa Mungu ya kwamba Mungu atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Unafika wakati mwanadamu unajiona kile kitu umeomba kimechelewa, jua ni wakati haujafika. Bwana Yesu asifiwe. Wakati na majira ya Mungu akifika, hakika kile kitu unachokiomba Mungu atakupatia. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni kitu gani unakiomba kwa Mungu, kuwa na imani naye anayaweza yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwani Penina aliamini ya kwamba siku moja Hana atapata mtoto, eh? Bwana Yesu asifiwe. Yeye alivyojiona ametangulia kubarikiwa na watoto, akafikiria labda hana hatapata watoto, lakini mtoto wa Hana hata sasa tunamkumbuka kwa ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Hata kile kitu unachokiomba umemaliza muda mrefu, hicho kitu kitakuwa ni cha ushuhuda siku zote za maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hakitasahaulika kama vile mtoto Samueli. Watu watakumbuka kulikuwa na mtu kama vile tunavyokumbuka Hana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuwa na imani. Hana alilia sana pale. Mtumishi wa Mungu alimtamkia ya kwamba kile unachoomba Mungu akupe. Bwana Yesu asifiwe. Hakika alipokea mtoto. Hata wewe kile kitu kimekuwa ni changamoto sana katika maisha yako, acha Mungu akakupatie. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni nini unachokiomba, unachokidai katika maisha yako, kwa imani Mungu akakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa ni uzima, Mungu akakubariki nao. Ikiwa ni mtoto kama vile Hana, Mungu akakubariki naye. Na ikiwa ni kazi, hivyo hivyo, Mungu akakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni wakati wa kuinua imani yako ya kwamba Mungu ameyajibu maombi Sasa angalia huyu atakayebadilisha mambo katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Maana ametuahidi ya kwamba yeye anayaweza yote, hakuna gumu mbele za Mungu. Ikiwa vipofu waliona, hata wewe utaona. Bwana Yesu asifiwe. Na ikiwa viwete walitembea, hata wewe utatembea. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na imani ya kuwa hakuna chochote kinachoshindikana mbele za Mungu. Haleluya. Kwa mrefu sana, karibuni sana waimbaji katika madhabahu. Na sisi wengine sote tusimame kwa ishara ya kumheshimu Mungu.